Hi everyone, how are you? Hamjambo, mnaendeleaje? How are you doing? Welcome back to my YouTube channel. Karibu tena katika channel yangu ya YouTube. My name is Teacher Kidaha. Naitwa Mwalimu Kidaha. I am from Tanzania, natoka Tanzania. If you are new here, I'm still insisting you guys to subscribe to my YouTube channel so you can be able to continue getting in touch with our daily lessons. Alright. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, tafadhali na kuomba usubscribe ili kuendelea kuwa miongoni mwa wanufaika wa masomo yetu ya kila siku. Alright, I'm going to teach you how you can explain about maybe your day off in Swahili. This is just like a simple Swahili lesson for beginners. Alright, kwamba siku yangu ya mapumziko utaelezea vipi kwa Kiingereza. Alright, let us go. Saturday and Sunday, Jumamosi na Jumapili are my days off. Jumamosi na Jumapili ni siku zangu za mapumziko. Are my days off. Ni siku zangu za mapumziko. Alright. I don't go to work. Siendi kazini. I don't go to work. Siendi kazini. I usually get up. Huwa naamka. I usually get up. Huwa naamka. Alright, at 8 o'clock. Saa 2 kamili. Huwa naamka saa 2 kamili. 2 means mbili. So 8 o'clock in Swahili it is saa 2. Alright, saa 2. In the morning, asubuhi. In the morning, asubuhi. I do exercises. Nafanya mazoezi. Exercise means mazoezi. Nafanya mazoezi. I go to the bathroom. Nakwenda bafuni. I go to the bathroom. Nakwenda bafuni. I have breakfast. Napata kifungua kinywa. I have breakfast. Napata kifungua kinywa. At 10 o'clock. Saa 4 kamili. 10 o'clock, it is saa 4 kamili. All right, in Swahili. Let us continue. Number 11. Here we go. After breakfast, baada ya kifungua kinywa. Breakfast means kifungua kinywa in Swahili. After breakfast, baada ya kifungua kinywa, my friends, rafiki zangu. My friends, rafiki zangu, and I go to the beach. Na mimi tunakwenda ufukweni. Baada ya kifungua kinywa, rafiki zangu na mimi tunakwenda ufukweni. Beach means ufukweni. At the beach, all right? Sometimes, wakati mwingine, we play different games. Tunacheza michezo mbalimbali. Different means mbalimbali. We play different games. Wakati mwingine tunacheza michezo mbalimbali. There means huko. There, huko. In the afternoon, mchana, we have lunch together. Mchana tunapata chakula pamoja. So together means pamoja in Swahili. Alright. Tunapata chakula pamoja. Or you can say tunapata chakula cha mchana pamoja. I'm trying to make a simple sentence so you guys can be able to understand easily. Alright, I don't like to add some unnecessary words where even if I say like this, you guys can understand. Alright. In the evening, jioni. In the evening, jioni, we go back at home. Tunarudi nyumbani. Alright, thank you guys for watching this amazing video tutorial about my day off. Kindly don't forget to subscribe to my YouTube channel, like this video, comment, ask your question. What do you want to learn apart from this? I have a good news for you guys. Tomorrow I'm going to upload one of your requested video about how you can conversate. Maybe you have traveled to somewhere, yeah, especially to Swahili speaking countries. You want to order maybe your food, you are in the restaurant, someone don't know how to speak English, so how can you order your food in Swahili? How can you speak it to meet the waiter or waitress? All right, so don't forget to subscribe so you can get connected with us. All right, have a good day. Bye bye.